Nilikuwa nazungumza na IGP, hii mifumo 13 ambayo tayari imeshakuwa installed na mengine inaendelea kuwekwa, tayari imeshaleta mageuzi na tayari imeshaleta ufanisi wa kiasi fulani ndani ya jeshi la polisi. Hakuwa ananipa mfano, ananiambia kwa mfano ule mfumo wa mafaili, nikilituma faili kwa kamishna, akililaza kesho mfumo unatiki kwamba ili faili halijafanyiwa kazi, kamishna kalaza kazi. Kwa hiyo yeye anasoma kwenye ofisi yake na anamkumbusha kamishna hilo faili bado hujalifanyia kazi. Kwa hiyo huu mfumo utabadilisha mindset, kumfanya kamishna, msaidizi kamishna, mkuu yoyote wa idara abakie kwenye eneo lake la kazi mpaka faili zote awe ameclear, zote zimetoka. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia yatakwenda kubadilisha na kuongeza ufanisi katika jeshi la polisi. Na mimi nataka kusema IGP, hongera kwa mifumo 13, na kama umeishiwa fedha kuinstall mengine ya kuikamilisha, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze ili nitafute fedha ya kukamilisha hii mifumo ili mambo yaende kwa haraka. Umesema hapa mmeshasomana na TAKUKURU, mmesomana na DPP, lakini bado na mahakama. Hakuna cha kusubiri. Njoo tuzungumze, kaa na mahakama, mtendaji mkuu yuko hapa, muone kikasoro kiko wapi, mtaweza kuconnect vipi kutoka kwenu kwenda kwa DPP kwenda mahakamani, mtaconnect vipi? Kama kuna changamoto tuje tuzungumze, tuone tutakavyoweza kufanya. Na haya ndio mapendekezo ya tume ya Jaji Chande pale, kwamba sasa mtu akipelekwa leo kituoni mambo yaende haraka haraka mpaka kule, lakini kwa uwazi, hakuna kubambikiana, hakuna sijui kusainishwa kitu sicho, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo kupitia TEHAMA tunakwenda kuboresha sana utendaji wa jeshi la polisi. Kwa ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kujipanga vyema katika kupokea miradi mingine mikubwa ya kimkakati ya TEHAMA, kama vile mradi wa Miji Salama ambao nimeshautolea maelezo, mradi wa kuweka kamera kwenye njia kubwa ili tupunguze kuwasimamisha askari barabarani kwa kurekebisha makosa ya magari, lakini kamera zitaonesha. Lakini pia pamoja na hayo, kuna magari mabovu yanayotembea barabarani. Tunakuja na mfumo wa ukaguzi wa lazima kwa TEHAMA, ukaguzi wa magari kwa lazima. Mtu akitaka atalikaguza gari lake, hataki atalipeleka likaguliwe kwa mfumo tu, itabidi lazima likaguliwe. Lakini pamoja na hayo, tunakuja na mradi na mfumo wa utambuzi wa uchakataji wa taarifa za wahalifu unaojulikana kwa jina la Holistic Abyss. Ili sasa kama tunavyoona Ulaya, sura tu ya mhalifu inawekwa, taarifa zake zinakuja, yuko wapi, kenda wapi, safari zake ni zipi. Najua mnafanya, lakini tunakwenda kufanya kwa hali ya juu kabisa ili kutambua mhalifu ni nani. Kwa hiyo IGP, umejisifu hapo, umefundisha watu wa TEHAMA, naomba endelea kufundisha kwa sababu mifumo zaidi ya kielektroniki inakuja ili kuongeza ufanisi kwenye jeshi la polisi. Kina wale wanaofundishwa mjue kwamba huu ni wajibu wetu, ni wajibu ambao utaiweka nchi yetu salama. Kama tunataka tulale tuamke salama, biashara ziende, wawekezaji wafanye kazi vizuri, lazima tujielekeze huko. Waheshimiwa viongozi na ndugu maafisa wa jeshi la polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii pia kutoa pongezi zangu kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kuratibu kongamano la polisi wanawake, International Association of Women Police au IWAP, kwa ukanda huu wa Afrika kama alivyolisema IGP. Kwa kweli inaleta sifa nchini, mbali ya kukuza utalii na watu kuja kuona Tanzania tulivyo, lakini kama unaweza kupokea mikutano mikubwa ya Afrika ya bara zima, inaleta sifa nchini. Inaonyesha kwamba nchi yetu ni nchi salama, ina uwezo, ina vitendea kazi na kila kitu kupokea mikutano mikubwa ya aina hiyo.
Niseme tu kwamba kongamano lile lilifuatilia limefana sana, na katika kongamano lile nilisikia ombi kwamba wanataka kuja tena Tanzania. Mimi sina pingamizi na hilo. Ombi lile likienda through, waje tu Tanzania, jeshi letu lipo litawapokea na wataendelea tena na mkutano huo. Kama ni uwezeshaji, tutaangalia jinsi ya kuwezesha ili makongamano kama yale, mikutano kama ile ije Tanzania. Vile vile nipongeze IGP kwa kuwapatia mafunzo askari ili kuwajengea uwezo kama nilivyoelekeza mwaka jana. Nimefarijika sana kusikia katika risala yako kuwa askari, wakaguzi na maofisa wengine wa polisi katika fani na kada mbalimbali wamepatiwa mafunzo kwa mwaka huu uliokwisha 22-23 katika vyuo mbalimbali vya polisi na komandi za mikoa na makao makuu ya jeshi la polisi ndani na nje ya nchi. Kwa muda mrefu kulikuwa kunatoka mafunzo lakini sio kwa wingi namna hii. Na mafunzo ndio yanayofanya askari ajitambue. Lakini ukimweka muda mrefu hana mafunzo, anajisahau. Anachukua tabia zile zile za barabarani anakosimama. Anachukua tabia zile zile za huko nini wanasema vikaoni, maskani anakokaa huko. Anachukua tabia hizo, anajisahau. Lakini kila mara ukimkumbusha kwamba wewe ni askari na wajibu wake, anajitambua na anasimama vilivyo. Kwa kwenye hili la mafunzo IGP, endelea, jenga vyema jeshi lako na jenga kwenye fani zile za kitaalamu, lakini pia kwenye miili. Kwenye miili. Kitazama hapa vitambi vipo kidogo. Sasa inapokuja mchaka mchaka, chaguzi unakuja huko, kuna mbio nyingi za kwenda kusafiri sana, kwenda mpaka wapi huko. Tukianza kuhemana hapa uf, hatutafika. Kwa hiyo pamoja na mafunzo ya kitaalamu na mafunzo ya fiziki, miili ikae vizuri. Niombe sana jielekeze huko. Nimeambiwa mnashirikiana na chuo cha uongozi. Hawa watawasaidia sana kwenye upande wa kitaalamu, lakini kwenye upande wa fiziki wenyewe mnajua zaidi kuliko hiki chuo. Sasa ndugu zangu, wakati nikihitimisha, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Kwanza, kama nilivyosema, la TEHAMA, jipangeni vizuri. Tunakuja na miradi zaidi ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi wa jeshi la polisi. Lakini pili, kuendelea na mpango mkakati wa kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai, ambayo ni pamoja na kuharakisha upelelezi wa kesi za jinai na kuepuka mrundikano wa mafaili au mafaili ya kufanyia kazi ili haki iweze kutendeka. Lakini tatu, kuendeleza mafunzo kazini kama ilivyosema, kwa kusimamia maadili ya askari na hivyo kuwapangia kazi askari na maofisa kulingana na uwezo, weledi, uadilifu na ubunifu. Hapa kwenye ubunifu, mimi huwa sichoki kuwasifu wale askari kata kule chini. Askari anakwenda shule, anazungumza na wanafunzi, anatengeneza nyimbo, anawaimbisha wanafunzi ili kujenga usalama katika eneo lake. Wanasema udongo upate ulimaji. Ili ajenge usalama katika eneo lake kwa muda mrefu, wanaanza na wanafunzi, na tunaona askari wanakwenda wanaimba na wanafunzi kama, yani na wenyewe kama wanafunzi. Ule ndio ubunifu unaotakiwa. Na wale askari wapeni basi motisha waweze kufanya zaidi. Jengine ni kuimarisha ushirikishwaji wa jamii kupitia falsafa ya polisi jamii kama nilivyosema, na naomba nilisisitize, na kutoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto lakini na wanawake. Jengine ni kusimamia vyema mifumo ya manunuzi ya rasilimali za jeshi la polisi na kuhakikisha vifaa vinavyonunuliwa vinatunzwa ili viweze kudumu. Mifumo ya manunuzi. IGP hapokuja kulia na ukosefu wa magari. Kamuza IGP, nakumbuka zitoka pesa nyingi za magari.
Kanaambia tumezilipa Jipsa na tuliagiza gari 100 kadhaa, lakini wametuletea gari 20 na miaka miwili sasa. Mmekwama wapi? Sasa hatujui uko Jipsa tumekwama wapi. Sasa nadhani vyombo hivi vya ulinzi na usalama viwe na mifumo tofauti ya manunuzi, viwe na mifumo yao ya manunuzi, kwa sababu wakipitishwa huko mambo ndio kama haya, wanakwenda kukwama huko. Lakini wakiwa na mifumo yao ya manunuzi, basi mambo yanakwenda haraka na vizuri zaidi. Swala jingine ninalotaka kusisitiza ni kuendelea kuweka mikakati ya kudhibiti uhalifu na ajali za barabarani. Of course mkakati nimeshaueleza, tunakwenda kwenye TEHAMA, lakini hata ile mikakati manual basi jeshi na nyinyi muweke ili tuende vizuri. La mwisho ninalotaka kusisitiza ni kuhakikisha mnachukua hatua za kisheria haraka dhidi ya mtu ama kikundi chochote kinachovunja sheria za nchi kwa kisingizio chochote kile. Kama wanavunja sheria za nchi, huyo amevunja sheria za nchi na lazima ashughulikiwe kama mvunjaji wa sheria za nchi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza hayo saba,